Jina langu naitwa Wakili Henry Mwangwala. Kulikuwa na kesi ambayo ilifunguliwa mahakama ya Mwananyamala, ni mahakama ya wilaya ya ardhi, ambapo walikuwa wakigombea juu ya swala la umiliki. Na chanzo cha mgogoro huu ni kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa akidai hili ni eneo lake, lakini kwa wakati huo huo wananchi walikuwa wakifanya urasilimishaji wa maeneo hayo. Kwa hiyo ndio ulikuwa mgogoro ambapo ulifutiliwa mahakamani kule na kesi ikafutwa chini. Hivyo kwa sababu sisi tulikuwa ni upande wa uliofanya hiyo kesi iweze kufutwa, tukaona kwamba tuje katika kijiji cha Mabwepande kwa ajili ya kuwapa watu elimu kwanza juu ya umiliki wa ardhi, lakini pia vile vile juu ya hatua na namna ya kuweza kurasimisha yale maeneo ili wapate kuwa wamiliki halali, wapate pamoja na hati za umiliki wa maeneo hayo.
Mpaka sasa hivi unavyoangalia kwa uzoefu wa masuala ya sheria hususan maeneo ya ardhi, mambo gani hasa ambayo wananchi wanashindwa kuyafuata kwenye kufuatia taratibu za kumiliki ardhi?
Mambo mengi wanaoshindwa kuwafuata wananchi ni kujua historia ya eneo. Unajua pale unapoenda kununua eneo ili uweze kulimiliki, kitu cha kwanza ujue historia ya lile eneo. Lile eneo limepatikanaje? Lile eneo mmiliki wake ni nani? Na kitu kingine, lile eneo limetengwa kwa ajili ya kitu gani? Sasa unakuta wananchi wengi wanaenda kununua maeneo ambayo hayakutengwa na serikali kwa ajili ya makazi. Hivyo ndio maana unaona kwamba baada ya hapo wenyewe wameshaweka kwa maeneo ya makazi, migogoro inakuja inatokea, au wengine wanavamia yale maeneo. Serikali haikutenga kwamba watu waende wakaishi pale, lakini kwa sababu wameshavamia, baadaye serikali inapotaka kuja kuyatumia yale maeneo kwa shughuli yake, basi watu wanaingia katika mgogoro.
Kwa jina naitwa Rehema Emmanuel, ni mkazi wa Mpiji Mbuyuni. Migogoro hii inatusababisha eneo letu tusipate maendeleo yoyote. Kila tunachotaka kukifanya kinakuwa na shida. Hatupati maji, hatupati umeme, upimaji wenyewe tumeletewa upimaji feki. Kwa hiyo kiufupi, swala la maendeleo kwetu sisi imekuwa ni shida. Tunaomba Mheshimiwa Rais, kupitia hili tunaomba utusaidie, maana tumesumbuka ni muda mrefu, toka mwaka jana mwezi wa 10 mpaka saa hizi tuna mwezi wa 8, hatujapata mwafaka wa matatizo pale kwetu. Tutaishi hivi mpaka lini? Tuna familia zetu, kila siku ni shida, ni shida, ni shida, haziishi. Kwa hiyo tunaomba ndugu Mheshimiwa Rais, mahali ulipo, wakazi wa Mpiji Mbuyuni, tunaomba utusaidie tupate huduma ambazo zinakidhi kwetu sisi wananchi. Na kuna kitu ambacho kinasumbua pale kwetu. Kuna watu ambao wameshageuza pale kwetu ndo eneo la kipato chao, hawana kazi za kufanya, manake wanategemea pale pale kwetu ndo wauze, wafanye nini, wafanye nini, wafanye nini ili wafanye mambo yao. Kwa hiyo hao imekuwa ni chanzo kikubwa cha kusababisha sisi tukose maendeleo pale kwetu. Kesi imeondolewa mahakamani, imeondolewa leo, kesho ilikuwa ni kipindi cha corona, imeondolewa leo Jumatatu, kama kesho yake tena tukasikia kwamba kesi imerudishwa mahakamani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kumekuwa na vurugu. Kuna wananchi hatutaki kesi, kuna wananchi wanataka kesi. Sasa hao wananchi ambao wanataka kesi pamoja na kundi lao wapo kimaslahi. Kwa hiyo wanataka kunyanyasa wananchi, wanataka kesi iendelee. Baada ya hapo kesi wakishinda watuondoe sisi ambao hatutaki nini? Hatutaki kesi. Kwa hiyo na majina yaliyoko mahakamani, sisi tunaishi pale, majina yetu hayapo. Kwa hiyo maana yake kesi hiyo wakishinda, sisi pale hatuna chetu. Tunaomba Mheshimiwa Rais, kulingana na hili jambo, tunaomba msaada mkubwa sana utusaidie. Tumechoka wananchi kunyanyaswa, tumechoka kuteswa. Familia zetu tunaishi bila amani. Mtu unashindwa hata kwenda kufanya shughuli zako, unawaza nikitoka nyumbani itakuwaje huku nyuma. Tunaomba msaada wako Mheshimiwa kwa ambao wanatusumbua na familia zetu sisi huku Mpiji Mbuyuni. Asanteni.
Kuna kitu kimoja nataka kukijua kidogo, ngoja. Kuna kitu nataka kujua.
Hey, tamu sana hiyo.
Je, hawa ambao wamefungua hii kesi ni kweli kwamba ni wakazi wa hilo eneo ama maanake kuna tetesi ambazo zinaonekana kwamba kuna, hebu kidogo mwekee hapo.
Tamu sana. Ushasema pale.
Sio wakazi.
Sababu hawa wanajiita viongozi wao hatuishi nao pale. Sio wakazi wa pale ambao wanaongoza hili jahazi, sio wakazi wa pale, na ndio ambao wanatusumbua. Wao wanaishi huko, wana familia zao, wana miji yao. Kwa hiyo wanapotoka kule wanakuja huku, kwao huko kwao kuna amani, wanakuja kwetu sisi kufanyaje? Kutusumbua sisi. Kwa hiyo sio wakazi, maana wakazi yani majina yaliyoko mle ni ya watu wachache ambao wanaunga mkono pale kwetu, ila asilimia kubwa majina yetu sisi hayapo kule.
Naitwa Fatuma Halidi Kiluvia, ni afisa maendeleo kata ya Mabwepande. Kwanza tunashukuru kwamba tumeweza kuelimisha wananchi na wananchi wamepata elimu kuhusu umiliki wa ardhi, taratibu gani wafanye katika kumiliki ardhi ili kuepuka migogoro mbalimbali ambayo inayojitokeza kwenye kata yetu ya Mabwepande. Na pia wananchi wameweza kupata elimu ya mikopo ambayo ni tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kutenga 10% kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, tukitenga 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa walemavu. Tumewaelimisha kuhusu mikopo hii na pia umuhimu wa kurejesha ili na wengine nao waweze kupata hiyo mikopo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.